Ngoja niseme kwanza kwa Kiswahili wengine wasikie. Maanake watu wengi jana walikuwa wanaangalia television, wale majudges wakisoma uamuzi wao. Tulisema tunaheshimu ile uamuzi ambao walitoa, manake hiyo ndio kazi yao. Walisoma sheria na wakaamua vile waliamua, na sisi tumezoea maamuzi kama haya. Wakati ile section 2A ilikuwa mbaya kabisa, kila mara tunaenda mahakamani tunaambiwa katiba haikubali. Wakati Jaramogi alikuwa anataka kuunda chama NDP, akaambiwa katiba haikubali, hairuhusu mambo ya vyama vingine. Na wale wakasema ati Kenya is not yet cohesive, itachukua miaka 100 kabla Kenya haijafika kiwango ya kukuwa na vyama vingine. Na Jaramogi alisema itawezekana, itawezekana. Tukasema itawezekana. Ilifika wakati ambao walikuwa hawana chaguo, wakafungua. Kwa hivyo hata sasa wanasema haya haiwezekani. Sawa, hiyo ni uamuzi wao. Mingi ya mapendekezo tuliweka katika BBI tumetoa katika ile katiba ya Bomas, yale mambo ambayo yalikuwa yamekataliwa na wengine. Kwa mfano, katiba ya Bomas iliweka vyeo tofauti, ilikuwa iko rais, makamu yake, na kulikuwa na waziri mkuu na makamu wake wawili. Hiyo ni Bomas draft ambaye ilikataliwa na mahakama. Walienda kwa mahakama wakakataa, wakaenda Kilifi wakabadilisha, wakaleta kwa bunge, wakapitisha kwa nguvu. Tukasema tutaenda kwa mahakama ya wananchi, na wao wakasema wataweza, tukasema hapana. Sasa wakachukua ndizi na tukachukua chungwa, na chungwa yakamanyana na ndizi, na nyinyi mnajua matokeo yake. Sasa baadaye, baada ya vurugu wa 207 tukarudi tukaweka kikundi moja ambayo ilienda ikafanya marekebisho. Baadaye, baada ya vurugu wa 207 tukarudi tukaweka kikundi moja ambayo ilienda ikafanya marekebisho kidogo sana. Ile ilikuwa inaitwa kwa kimombo firefighting katiba hii ya sasa. Ile katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya kamili ilikuwa ile ya Bomas, na hiyo ndio marekebisho ambayo BBI ilikuwa inataka kufanya. Sasa hawa jamaa wameruka, wamesema kwenda pande lingine. Tunasema sawa, KUVUNJIKA KWA MWIKO SIYO MWISHO WA UPISHI. Tunatupa hii ambayo imevunjika, tunachukua ingine, ama sivyo? Oluth kuon kotur, mano ok giko tedo. Ok kamano machielo, macha osetur, nyosetur. Wabiro kawo machielo. Wakel machielo. Wakel machielo. Koro sani wang'iyo mondo wang'iyo koro 2022. 2022 ema wadwa dhi mokwongo. Ema koro jothurwa mondo ong'e kucha. Sani wadwa ni koro nyithi. Ngoja niseme kwanza kwa Kiswahili wengine wasikie. Manake watu wengi jana walikuwa wanaangalia television, wale majudges wakisoma uamuzi wao. Tulisema tunaheshimu ile uamuzi ambao walitoa, manake hiyo ndio kazi yao. Walisoma sheria na wakaamua vile waliamua, na sisi tumezoea maamuzi kama haya. Wakati ile section 2A ilikuwa mbaya kabisa, kila mara tunaenda mahakamani tunaambiwa katiba haikubali. Wakati Jaramogi alikuwa anataka kuunda chama NDP, Akaambiwa katiba haikubali, hairuhusu mambo ya vyama vingine. Na wale wakasema ati Kenya is not yet cohesive, itachukua miaka 100 kabla Kenya haijafika kiwango ya kukuwa na vyama vingine. Na Jaramogi alisema itawezekana, itawezekana. Tukasema itawezekana. Ilifika wakati ambao walikuwa hawana chaguo, wakafungua. Kwa hivyo hata sasa wanasema haya haiwezekani. Sawa, hiyo ni uamuzi wao. Mingi ya mapendekezo tuliweka katika BBI tumetoa katika ile katiba ya Bomas, yale mambo ambayo yalikuwa yamekataliwa na wengine. Kwa mfano, katiba ya Bomas iliweka vyeo tofauti, ilikuwa iko rais, makamu yake, na kulikuwa na waziri mkuu na makamu wake wawili. Hiyo ni Bomas draft ambaye ilikataliwa na mahakama. Walienda kwa mahakama wakakataa, wakaenda Kilifi wakabadilisha, wakaleta kwa bunge, wakapitisha kwa nguvu. Tukasema tutaenda kwa mahakama ya wananchi, na wao wakasema wataweza, tukasema hapana. Sasa wakachukua ndizi na tukachukua chungwa, na chungwa yakamanyana na ndizi, na nyinyi mnajua matokeo yake. Sasa baadaye, baada ya vurugu wa 207, tukarudi tukaweka kikundi moja ambayo ilienda ikafanya marekebisho. Baadaye, baada ya vurugu wa 207, tukarudi tukaweka kikundi moja ambayo ilienda ikafanya marekebisho kidogo sana. Ile ilikuwa inaitwa kwa kimombo firefighting katiba hii ya sasa. Ile katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya kamili ilikuwa ile ya Bomas, na hiyo ndio marekebisho ambayo BBI ilikuwa inataka kufanya. Sasa hawa jamaa wameruka, wamesema kwenda pande lingine. Tunasema sawa, KUVUNJIKA KWA MWIKO SIYO MWISHO WA UPISHI. Tunatupa hii ambayo imevunjika, tunachukua ingine, ama sivyo? Oludh kuon kotur, mano ok giko tedo. Ok kamano machielo. Macha osetur, nyo osetur. Wabiro kawo machielo. Wakel machielo. Wakel machielo. Koro sani wang'iyo mondo wang'iyo koro 2022. 2022 ema wadwa dhi mokwongo. Ema koro jothurwa mondo ong'e kucha. Sani wadwa ni koro nyithi.